Thank you, Chidebe. Okay, namshukuru Mungu kwanza kwa sababu tumekuwa na vipaji vingi sana. Kuna kitu ambacho nilikuwa naambia wenzangu sana, ni kama sio kama mtu atakuwa mshindi that means anajua kuliko wengine. Kuna muda tu Mungu anamchagua mtu anasema this season ni ya kwako. Na namshukuru Mungu sana kwa hiyo. Pia namshukuru Mungu sana kwa majudges kwa kazi nzuri ambayo walikuwa wanafanya from the beginning. Salama, she was a tough person. Nilikuwa namuona kwa TV, a tough person, but I don't know why she loves me. But namshukuru Mungu sana for all the judges, Mama Rita, for this opportunity. This was a dream to me, and then it is my first time kuingia kwa Bongo Star Search and winning is such a beautiful thing. Namshukuru Mungu sana. Na sifa ziende kwa mwalimu wetu Peter Msechu kwa kazi nzuri ambayo amefanya. And lastly, I want to thank all my fans. I love you. Thank you so much. Thank you so much. And all the people that are watching from home, Congo, nawapenda sana. And this amazing woman, siwezi shindwa kumshukuru.
Asante sana.
She's my prayer partner. Tunaomba sana pamoja. So, nashukuru Mungu kwa kunipa mama, maana mtu wa Mungu sana. Eti baby kweli usiponiona pumzi na banana. Eti baby kweli, I love you boy. Thank you so much. I love you all.
Thank you. Naomba mpatie microphone Diamond, please. Yes, nina swali la kumuuliza Diamond. Je, wale wawili ambao umewaona una interest ya kuwasaini Wasafi ni top 2 ya Bongo Star Search?
Kiukweli kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu, wale wawili ambao nimeona nilikuwa natamani kuwasaini ndio hao wawili.
After party itakuwa warehouse hapa hapa huko ndani. Mnakaribishwa sana. Asanteni kwa kuichagua Bongo Star Search msimu wa 15. Ikumbukwe mshindi wa kwanza amejishindia milioni 20, lakini pia anapata nafasi ya kurekodi Empire Studios na pia mambo mengi ambayo tumeyasikia, trip ya South Africa na mengi. Na mshindi wa kwanza, one more time ladies and gentlemen, the winner is Moses Luka. Until next season, my name. Good night, everybody.